Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo tarehe 3 mwaka 2021, ambapo Mungu ametupa nafasi ya kuweza kuzungumza machache kwa ajili ya kuanza mwaka 2021. Mungu ametuvusha mengi katika mwaka 2020 na ni neema yake kwamba tumefika mwaka 2021. Na natamani na wewe upate kitu cha kukusaidia katika mwaka huu 2021 kwa ajili ya kusaidia mwendo wako wa imani na mwendo wako wa wokovu katika maisha ulionayo ya kumpendeza Mungu na ya kumtukuza Mungu aliye hai. Lakini tunapoanza mwaka 2021, kumbuka kwamba unachohitaji ndani ya moyo wako ni Yesu Kristo awe ndani ya safari yako. Usitembee peke yako. Hakikisha kwamba Mungu yuko katikati ya wewe. Biblia inasema hivi, watakapo wauliza jambo lolote semeni, atakalowaambia jambo lolote Bwana fanyeni. Maanake tunachotamani ni nini? Mungu chochote atakachokiamuru kwenye maisha yetu katika mwaka 2021, Mungu aweze kutoa kibali na kiweze kufanyika kama kilivyotakiwa kufanyika. Lakini katika hayo yote kumbuka mambo machache ya kukusaidia. Jambo la kwanza, kumbuka kwamba tupo katika nyakati za siku za mwisho. Katika kitabu cha Timotheo, Timotheo wa pili na hata Timotheo wa kwanza, kuna maneno mazuri sana Paulo aliyoyaandika. Ngoja tusome kidogo katika kitabu cha Timotheo, Timotheo wa pili na Timotheo wa kwanza. Timotheo wa pili mlango wa tatu ukisoma Biblia katika sura ya Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa kwanza unasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Lakini mimi sitaki maneno mengi sana, nachotafuta ni kujua kwamba hizi ni nyakati za hatari, na hizi ni sifa tu chache kati ya sifa ambazo zimetajwa na maandiko matakatifu. Lakini pia ukisoma Biblia katika kitabu hichi cha Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa mwisho, utakuja kugundua kwenye Biblia ya Kiingereza inaleta ladha nzuri zaidi. Anasema hivi, then in the last days there will be perilous time. Maana yake Mungu anapozungumzia perilous time hajatumia dangerous, maana ya nyakati za hatari. Kuna neno hatari ambayo inamaanisha danger au perilous au peril. Sasa ukizungumzia peril maana yake ni kitu fulani hivi hatarishi, alafu unpredictable, hakiwezi kutabirika, hakiwezi kukadirika. Kwa hiyo unaingia kwenye hiyo position au kwenye hiyo hatua ya hatari, lakini hukujua kama ungeingia. Ndio maana kitabu cha Mathayo mlango wa 24 Biblia inazungumza wazi, inasema kwamba hata wale waliokuwa na imani nao watadanganywa. Kwa hiyo kama kuna namna unaweza ukapata, hebu jitahidi sana kujua neno la Mungu. Biblia katika kitabu cha Mathayo, Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema maana mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko wala nguvu za Mungu, uweza wa Mungu hamyajui, don't know scriptures. Sasa unajua level ziko mbili hapo. Kuna mtu asiyejua maandiko yuko kwenye level number 1, lakini kuna mtu mwingine hajui neno. Maanake mtu usiyejua maandiko, wewe upo kwenye hatari ya kupotea. Ndio maana nasema maana mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko. Lakini mtu ambaye hajui neno sio kwamba atapotea. Kupotea kwake kuko tofauti na atakayepotea kwa sababu ya kutokujua maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kusoma kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 4, Biblia inasema hivi, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Hilo ni jambo la kwanza, watajitenga na imani. Watajitenga na imani. Kuna misingi fulani inapita mpaka inafika mahali mtu anashindwa kukaa na Mungu, anajitenga na imani, anajaza ndani yake matumaini. Kuna mtu anaweza kawa anachanganya haya maneno mawili. Kuna tofauti ya mtu mwenye imani na mtu mwenye matumaini. Kuna mtu ana imani na kuna mtu mwingine ana matumaini. Mwenye matumaini si sawa na mtu mwenye imani.
Na ndiyo maana tunasisitiza sana katika makanisa tulionayo, tufundishe watu na tuwajaze imani, sio matumaini. Maana matumaini ni matarajio, ni mategemeo, na imani ni uhakika wa matarajio. Kwa hiyo ni vizuri mtu akawa na imani kuliko akawa na matarajio. Na ndiyo maana nasema watu sasa watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo. Hii ni point namba 2, roho zidanganyazo. Hizi roho hazifanyi kazi katika ulimwengu ambao ni tofauti na ulimwengu wa kwako wa kanisa, ulimwengu wa kumpenda Mungu, ulimwengu wa kwenda katika ibada. Huu ulimwengu wa roho zidanganyazo unafanya kazi kabisa ndani ya kanisa. Na ndiyo maana nasema hivi, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Ni mfumo unaingia kabisa na mafundisho ya kishetani na mambo fulani hivi ya kishetani. Ukiendelea sema hivi, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokelewe kwa shukrani. Ana maneno mengi sana hapa anaendelea kuyaeleza, lakini hii kitu sio kwamba anazungumzia zitafanyika nje ya mfumo wa kwako wa kiimani, ni ndani ya kanisa, ni ndani ya imani yako. Kwa ni vizuri sana katika mwaka 2021 unapoanza, hakikisha unatengeneza msingi mzuri wa mahusiano kati ya wewe na Kristo, ili roho zidanganyazo, lakini pia siku za mwisho na siku za hatari, nyakati za hatari, perilous time. Maanake nyakati za hatari, anapozungumzia perilous time, hazungumzii kitu kidogo, anazungumzia riskiness to danger, sio tu danger au source to harmful, anazungumzia riskiness to danger. Kwa hiyo hakikisha moyo wako umezama inavyotakiwa ndani ya Kristo, na Kristo yuko ndani yako na wewe ndani yake, ili uwe na uhakika wa usalama hapa duniani na hata mbinguni. Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu sana tunapoendelea na session zetu, na Mungu akupe nafasi nzuri ya kuhudhuria na kusikiliza na kujifunza. Mungu akutunze na Mungu akubariki sana popote pale unapotusikiliza na kututazama. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba na kushukuru. Amen.